Nini ambacho kimewasaidia msimu huu makombe matano kati ya michuano sita ambayo wameshiriki, yanamaanisha wakikosa CAF Champions League? Nini ambayo unaona ni success ya Young Africans, mafanikio, siri yao kubwa ni nini hasa ukitazama?
Kwanza ni viongozi, namna ambavyo viongozi wamekuwa na mshikamano, lakini pia utawala bora. Katika eneo la utawala bora ndio uwajibikaji pia, lakini zaidi pia klabu kuwa na misimamo yake, lakini pia klabu kuwa na maono yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinawabeba Yanga. Kuwa na maono ni kwamba ili kufanikiwa, kwanza klabu kufahamu kitu gani wanataka, hasa katika eneo la uongozi, kwamba ili tuweze kusucceed kwenda sehemu fulani tunapaswa kufanya kitu gani. Kwa hiyo Young Africans hicho ndicho ambacho kinawabeba mpaka sasa, kwa maana before msimu kuanza wao wana uwezo wa kukaa na kuandaa vitu vyao, kwa maana kuwa na waka take note kwa watu wanataka tufikie level gani, tufikie malengo yapi na mambo kama hayo. Inawezekana msimu huu malengo yao yote yamefanikiwa, lakini lengo moja ambalo limefeli ni michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kwa maana walishia hatua makundi na mpaka leo wanajilaumu sana kuishia katika hatua hiyo, lakini walianguka wakasimama, walianguka wakasimama. Lakini klabu ikiwa na uongozi thabiti haina mparanganyiko. Unajua moja ya msimu ambao watu wengi hadi waandishi wa habari waliamini Yanga wanapoteza kombe ni msimu huu, hasa kombe la ligi kuu pamoja hata na la CRDB Federation. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu sana kocha kuondoka mwanzoni mwa msimu, ngumu sana. Kocha ambaye amekupa mataji ya kupeleka robo finali mara baada ya miaka 25 kushindwa kwenda hatua hiyo, kocha akakupeleka kwenye michuano ya CAF hatua hiyo. Lakini pia kocha huyo ambaye amekupa mataji msimu uliopita anakuja kuondoka mara baada ya kupoteza zile mechi, wanakuja kumleta kocha Siramovic, naye anaondoka tena, alafu anamleta huyu Hamdi Miloud ambaye hakuna mtu alioamini kama angewafikisha pale. Lakini pia namna ambavyo fatiki iliwatafuna wachezaji wa Yanga, wengi walitumika sana msimu jana. Kwa hiyo tayari watu wengi walimuondoa Yanga kwenye ubingwa, kwamba huyu msimu huu, hata mimi binafsi nilisema Yanga na hatia ya kukosa ubingwa kutokana na hizo factors ambazo nikutajia, makocha watatu ndani ya msimu mmoja. Kuona timu inapata ubingwa ukiwa makocha watatu wanapita kwenye timu yako, wawili wameondoka, mmoja ndo akafanikisha jambo, ujue uongozi ulikuwa imara na viongozi walikuwa na lao moja kwamba kocha ameondoka lakini hawatetereki. Makocha wanaondoka lakini hawatetereki. Mfano mdogo, aliondoka Nabi, baadaye wakamleta Gamondi, Yanga haijayumba. Watu walijua Yanga ingepotea. So Engineer Hersi Said ni ubongo wa mpira katika ligi yetu ya Tanzania, lakini ni ubongo na ni kielelezo tosha kwamba ndio kiongozi anayepaswa leo hii kupewa maua mengi sana kwenye mpira huu, kwa sababu amekuwa ni mchora ramani na ramani zake zimekuwa zikifanikiwa sana, na watu wote wanaomsaidia nyuma, Arafat Haji, kina Alex Ngai kwenye Excom yao ile, wamekuwa na umoja, na hicho ndicho ambacho kinawabeba. Unapokuwa na umoja, ina maana kwenye uongozi wenu kama mnatabasamu, hamna makasiriko, hamna migogoro, hamna migongano, wachezaji pia wanacheza wakiwa na furaha. Wewe unaona lini wachezaji wa Young Africans wamekosa furaha? Wakiwa uwanjani wanacheka, wanapeana mikono, wanatabasamu, hakuna heka heka. Kwa hiyo lazima watu wengine waige hiki ambacho Yanga wanakifanya, na hii ndio siri ya mafanikio. Leo hii Young Africans mashabiki wao wanawafanya mashabiki wao wanakuwa karibu na timu yao. Wamekuwa na activities nyingi sana, wanachukua mataji, wanawapa supu ya ng'ombe, supu ya ngamia, yote kwa yote ni kuwasogeza karibu ili wa feel kwamba hii ndio timu yao, timu ya wananchi. Lakini mashabiki wao wanachangia, wanalipia kadi za wanachama, very friendly. Msimu huu ulivyoisha, msimu jana walipiga toto ya makusanyo ya pesa, kadi za wanachama walipata bilioni 1, na wakisisitiza zaidi hiyo, wakifanya mara kwa mara, wanaweza wakasajili wachezaji hata kama mwekezaji hayupo, wananchi wanaweza kaendesha timu yao. Kwa hiyo ni namna ambavyo viongozi wameseti timu yao, wameweka karibu mashabiki wao, na leo wanapepea, na sajili pia ambazo wanazifanya zinawabeba zaidi.
Umemtaja Hamdi Miloud, ni moja ya kocha ambaye hapewi kipaumbele sana kusalia Young Africans. Wengi wakisema kwamba hatoshi kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans, ni kocha ambaye hawezi kuwafikisha mbali kimataifa. Mtazamo wako kama mchambuzi wa soka na mdau, ni kweli Hamdi Miloud hana level ya kuendelea kusalia Young Africans?
Katika kitu ambacho Yanga wanaweza kukifanya, na pengine sema kwa sababu yuko pale Engineer Hersi Said hawezi akafeli. Yaani Yanga leo hata aje Pep Guardiola akasema anaondoka, Yanga kuyumba au kutereka ni issue nyingine. Kwa hiyo hata kama wana plani ya kuachana na Hamdi Miloud, Young Africans wana uwezo wa kupata kocha bora zaidi ya Hamdi Miloud. Unajua Hamdi Miloud ni kocha mzuri sana, lakini Young Africans wana wasiwasi na kocha yule kimataifa. Of course hana rekodi nzuri kwenye mechi za kimataifa, amefundisha vilabu vingi sana lakini hana rekodi nzuri. Kwa hiyo kwenye ligi ameprove, lakini je, jiulize ni uwezo wake tu binafsi wa Hamdi Miloud ama level za wachezaji, maturity, quality pia imemuongezea kitu. Kwa hiyo kwake imekuwa rahisi pia hata kuinput mifumo na tactics zake inakuwa rahisi zaidi. Kwa Hamdi Miloud nimeona jana viongozi wa Yanga wamemwita wakakaa naye muda mrefu. Inawezekana tayari walishampa alert kwamba bwana, msimu huu mwishoni hapa mechi yako ya mwisho inawezekana ikawa CRDB, kwa sababu hata akiwa anahojiwa amekuwa akisema wananchi ndio watafanya maamuzi. Kwa hiyo ni kocha ambaye alikuwa tayari yuko njia panda. So mimi naamini ni kocha mzuri, amewapa Yanga mataji mawili ndani ya msimu, CRDB ligi kuu na kombe la Muungano pia. Lakini angalia namna ambavyo ameitengeneza timu yake. Wachezaji wa Yanga wengi wanaingia wanapata nafasi, wanaenjoy. Chama sasa hivi anacheza, Mzize anafunga magoli, Mwenda watu hawajatarajia kumuona Mwenda yule pale ame click anafanya vizuri. Angalia eneo la center back ameimprove wachezaji wake. Angalia eneo la full back wa kushoto Chadrack Boka anafanya kazi yake. Kwa hiyo utaona tu namna ambavyo wachezaji wote kwa ujumla wamekuwa bora, wamekuwa bora kweli kweli. Na yeye alisema tangu vipi?
Endelea, endelea. Tangu
Tangu ameingia Hamdi Miloud, Yanga hajawahi kupoteza mchezo wowote. Wameenda na hizo unbeaten mpaka anamaliza msimu. Kwa Yanga wanaweza wakakaa chini wakajitafakari kwamba tunapomwacha Hamdi Miloud, kuna kocha ambaye ana uwezo wa kuja kuichukua Yanga na kuipeleka nchi ambayo tunaitaka. Je, kuna kocha ambaye anaweza akaja akaadopt mazingira haraka iwezekanavyo, akaweza kuelewa siasa za mpira wa nchi, akaweza kuelewa viwanja vya mpira nchi yetu hii, pia akaweza kuingiza wachezaji wa mifumo kama Hamdi Miloud. Mimi natamani kuona Yanga wanafanya kitu kimoja, wampe Hamdi Miloud nafasi, kwa sababu ameweza kuwatumia wachezaji wake wote walionao.
nyingine
Achana kina Mkude na kina Shua Boy hao ambao mara nyingi hawapati nafasi. Hamdi Miloud wachezaji waliopo wote wametumika na wamepata nafasi. Kwa hiyo ni kocha ambaye amefunga magoli mengi zaidi, lakini pia ameruhusu magoli machache.
kunaendeleza ile ile sera ya ujenzi au kunarudisha nyuma maendeleo ya Simba pia?
Ngoma ilikuwa ni swala la muda of course. Kwa kumwacha Ngoma to me ni sawa, sababu ukiangalia age yake imeondoka, lakini ameshamaliza mpira. Unajua amecheza vilabu vingi sana. Yule ni tajiri, ameshapata mafanikio, ana hela, amejenga Ufaransa na nyumba mbili. Sio tu nyumba mbili, ana biashara zake hapa Afrika usipime. So ni mchezaji ambaye anacheza kwa mapenzi, anacheza kulinda afya yake na mambo kama hayo, lakini fighting spirit yake ndio kitu kinachombeba zaidi. Na ukiachana na fighting spirit, namna ambavyo pia ameweza kuongoza kama kiongozi ndani ya Simba, so watamkumbuka kwa hayo. Lakini kwa level ya ushindani, Fabrice Ngoma it's too late, tayari muda wake umeisha, ni maji ya jioni, na kuondoka kwake nafikiri ni sawa. Wanapaswa kutafuta vijana ambao wana uwezo wa kupambana na kuhakikisha wanafikisha Simba pale ambapo panahitajika. Kama walimwacha Chama Saidoni Mazokiza, nafikiri kwa Ngoma sio issue sana, ila cha msingi ni kupata mchezaji ambaye ana uwezo wa kupambana, ana uwezo na kari baina ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye ana uwezo wa kuingia pale na kuweza kufanya mengi yatokee, kupiga pasi za uhakika, pasi ndefu, kuhakikisha timu inacheza mpira, kuhakikisha wachezaji wanakuwa safe, kwa sababu Ngoma kilichomuondoa pia alikuwa aongezee mkataba mwaka mmoja, lakini mara baada ya kuhanikiza wachezaji walipwe bonasi zake, bonasi zilikuwa zinachelewa, viongozi wa Simba akaona huyu jamaa ndo anaanikiza mgomo wa chini kwa chini ambao unawafanya wachezaji pia wacheze chini ya kiwango, kwa wameamua tu kuruhusu waondoke. Lakini to me nitamkumbuka Ngoma kwa mambo mengi ambayo ameyafanya, na wachezaji wetu lazima waige. Cha kwanza ni ukomavu anapokuwa uwanjani. Yeye ni captain msaidizi, havai usinga. Lakini pale ambapo inatokea refa amewaonea, pale ambapo inatokea kuna foul imetokea, wanapaswa kupewa favor, amekuwa akienda kuzungumza na refa. Pale ambapo wachezaji wake wanafanya masiara, mfano ile ya Musa Pinpin Kamara, anapoteza mipira, anachelewesha mipira, alimfuata akamwambia unafanyaje, tuko nyuma, tuko nyumbani, tunatakiwa tushinde. Kamara akareact, lakini Ngoma hajamfanya chochote, akakubali, akaisha, akaondoka. Angalia mechi ya Simba na Sfaxien. Sfaxien wanang'oa viti mara baada ya Simba kuweza kufunga goli dakika za jioni. Anawafuata mashabiki wa Simba, anawaambia acheni, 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 akawapiga na magoti akawaomba. Ule ni ukomavu, maturity. Kwa hiyo kwa Tanzania yetu hatujapata kiongozi kama Fabrice Ngoma katika eneo la uchezaji. Lakini mwisho zaidi naamini Simba watakaa chini, watatengeneza timu ili wafanikiwe zaidi pia. Kwa sasa hawapaswi kumtafuta mchawi ni nani, wanapaswa kuangalia wapi ambako wanakosea. Of course nimeona kuna kelele nyingi, mwenyekiti Mangungu, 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 lakini mwisho wa siku Mangungu kama mwenyekiti ameshindwa pia kuwa na vision, kuwa na maono. Ukiwa kama kiongozi mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa accountability, uwajibikaji. Unapoona kwamba jambo limekushinda, nyanyua mikono. Sio kila mtu ni kiongozi wa mpira. Kuna mtu anaweza akawa kiongozi katika eneo fulani, katika nyanja fulani, katika masuala ya kisiasa, katika maeneo mengine, lakini sio kiongozi wa mpira. Ili uwe kiongozi wa mpira, kwanza lazima uwe na damu ya kupambana, uwe na maumivu pale timu yako inapopoteza, lakini pia uwe na vision na ambition pia. Ukishindwa kufulfill mipango yako, msimu unaisha, unapaswa kujitathmini na kujitafakari pia. So Mangungu ameshindwa hizo zote, wanapaswa kupata kijana mwenye uchungu, lakini lazima wafuatilie, wajue, je, huyu ni Simba? Kama unaenda kuwa kiongozi wa klabu fulani alafu hauonyeshi hisia kama timu yako imepoteza, wala uumii, unajibujibu, ina maana wewe hauna undani wako, hauna, yaani kwa maana hauna uchungu na hicho ambacho unakifanya. Kwa lazima waende wakachakate, huyu kweli anaipenda Simba? Je, ana idea ya mpira? Ameusomea mpira kidogo, ameucheza, anajua maumivu ya mpira? Vipi, ameshawahi kuwa shabiki, amewahi kuumia? Sasa mashabiki ndio wanateseka. Je, kiongozi unavyoenda kuwa mwenyekiti wa timu fulani, wewe nawe ushawahi kuumia? Kwa Mangungu pia anapaswa kubadilika, anapaswa kujitafakari kwa kipindi hiki. Nafikiri muda wake pia umeisha. Muda wake pia umeisha, lakini Simba sio Mangungu tu. Viongozi wote wanapaswa kutengeneza mfumo ambao unaeleweka. Mifumo walioiseti Simba ni mifumo ambayo mpaka sasa hivi unaweza kusema sio rafiki pia kwa wanachama wao. Simba bado hajaongeza wanachama tangu 2017, na hiyo ni kazi ya Mangungu. Mpaka leo hakuna wanachama wapya. Wanachama walipika kadi za wanachama, hajawaunganisha wanachama. Mashabiki hawajui nani ndio kiongozi wao mpaka sasa. Mashabiki hawajui furaha yao wataipata wapi. Kwa hiyo lazima pia waige mazuri ambayo Yanga wanafanya. Kwangu mimi Mangungu anapaswa ku step down, muda wake umeisha. Awapishe wengine ambao wana hasira na hii club. Hivi unafahamu Simba wana udhamini, wana nani huyu? Mo Dewji anatoa pesa, analipa mishahara, anasajili wachezaji wazuri. Kwa nini wanashindwa kushindana na Yanga ambayo Simba walivyochukua misimu minne mfululizo, Yanga walikuwa wanatembea kwenye na mabakuli. Mara wamekimbizana huku Sapongo, mara wamekimbizana huku Ikpe, mara baadaye akaja Mwinyi Zahera, yeye ndo mkombozi wa ng'ambo, akamleta Molinga, kina Klaus Kindoki na wengine, unakumbuka? Ndipo ambapo Yanga ikaanza kuamka mara GSM kuingia, sio? Lakini kipindi kile Mo alikuwepo, kwa hiyo Simba alikuwa anapepea. Sasa ushindani wa Yanga walioleta ni GSM kuingia na kuanza kuleta wachezaji wakubwa. Lakini Simba sio kwamba wamefeli katika eneo hilo la kusajili wachezaji, wanaweza, lakini je, aina ya wachezaji wanaowaleta ni wa ushindani? Kwa hiyo hapo ndiko utofauti uliopo. Sasa kama Simba walikuwa wanachukua ubingwa kipindi Yanga hawana pesa, kipindi hiki wote wana pesa, wai wanashindwa kupambana na Yanga? Kwa hiyo kuna sehemu ambako panapwaya pale Simba.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Bana, asante sana.